Bana, tuko live kabisa Peacock Hotel na niko na dada yangu hapa Amina Vikoba na jambo lao zito Team Kombolela, tuzungumze nao mawili matatu hapa, atuambie habari zake pia bi harusi yetu huyu mtarajia mambo ni mazito, anaitwa Mr. Mohamed. Dadangu, asalamu alaykum.
Wa salam, vipi hali?
Salama.
Alhamdulillah.
Mzima?
Tunamshukuru Allah kwa kweli.
Upo kwenye ubora wako?
Kwa nini?
Sinakuona upo kwenye ubora wako unapendeza.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wacha.
Napendwa vizuri, napata raha.
Mwaka mpya.
Na mambo mapya mengine kabisa. Tunamshukuru Allah.
Sasa ndo ndoa yetu lini tena hii mpya?
Hii ndio mwezi wa 8. Kwenye tarehe 20 na hivi.
Kishukuta tu.
Ishafika, jambo tunalo, tunatamba nalo. Liko live.
Ambacho nakipenda, nimeona wasanii wenzako kina Jacqueline Wolper, kina Aunty Ezekiel wanakusupport kwenye comment kule, naona wako tayari kwa ajili ya michango.
Tayari, tayari na baadhi washaanza kuchanga. Wako vizuri. Tunashukuru. Kwa support furaha yangu.
Sana sana huwa wanakwambiaje? Maana juzi tu mara umeachika, leo tena ndoa mpya. Sana sana huwa wanakwambia vipi?
Wanaangalia wewe una mimi na vigezo vyangu mwenyewe ambavyo naangalia. Kwa hiyo kile ambacho nakiangalia mimi ndo nakiaminia. Kwa hiyo mimi ndo mchaguzi. Mimi ndo mchaguzi wa hilo jambo. Unatakiwa maisha ni kuchagua na tunaishi mara moja tu, hatuishi mara mbili.
Hongera pia, naona kama Malaika Ndoa anakupendelea sana Amina Vikoba.
Inshallah namshukuru Mungu, ni Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ni Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu.
Hii ndoa yako ngapi?
Ya 4.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Na kila ndoa yako inadumu kwa muda gani?
Ndoa ya kwanza ilikaa miaka 8. Ya pili ilikaa miaka 16. Hii ya tatu nimekaa mwaka mmoja. Nafikiri ya tatu ni ndoa ambayo niliolewa ukewenza. Kwa hiyo ukewenza kuna changamoto nyingi sana. Nikiongea hivyo kuna mtu ambaye saizi ameolewa ukewenza anajua hilo. Kwa hiyo mimi vita siwezagi. Mimi maisha yangu siwezi vita. Mimi napenda maisha ya amani na upendo. Yaani siwezi vita. Mimi hata ukioji wasanii wenzangu 10 wanaweza wote wakwambia mna mtu ambaye ana tofauti na mimi. Yaani ni mtu ambaye anapenda furaha muda wote. Maisha ni mafupi, tu furahi, tu enjoy. Sasa maisha ukiwenza, Yaani ukipendwa sana anaona kama wewe umemchanganya mwanaume. Kwa hiyo yeye kumbe ni upendo tu. Kwa hiyo ni maisha fulani nataka, yani anataka ligi kweli kweli. Mimi ligi siziwezi.
Akakushinda.
Yamenishinda na kila lilokuepukalo Mwenyezi Mungu akwambia na heri na wewe. Kwa hiyo Mungu kumbe amenitoa kule kaniletea mwingine mzuri zaidi, na ni mzuri na ni mtamu hasa. Mashallah.
Huyu sasa hivi.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunitoa kule, kumbe kaniletea kitu bora zaidi. Ni mwanaume bora sana.
Sasa huyo sasa hivi yeye sio ukewenza.
Yesu ukianza ni mwanaume wangu mimi, ni mimi, ni mwanaume wa Amina, ni yeye tu. Mimi na yeye tu kwa wawili. Sio kiwenza, hajawahi kuoa, hajawahi kuwa na historia kuoa, hana mtoto, hajawahi kuwa na mtoto. Bismillah ndo nimzalie mimi.
Uko tayari kwenye hilo?
Alhamdulillah, naomba Mwenyezi Mungu anipe wepesi kwenye hilo. Maso ndio utu uzima huu. Mayai kidogo sija kama sheki sheki. Kwa hiyo kama alisheki basi Allah kidogo mayai hayaweke sawa.
Sawa sawa. Huyu mume wako sasa hivi wakati anaanza kukuapproach, kitu gani pengine alichokuwa anakwambia akiwa anajua historia yako kwamba ushatoka kwenye ndoa zingine na ukaachika vile vile? Kipi gani ambacho alipokuja akawa anakwambia?
Yeye amenipenda. Yeye nilivyo amenipenda na ni riziki yangu. Mapenzi yana riziki. Kwa hiyo mtu kama sio riziki yako huwezi kuwa naye. Kwa hiyo amenipenda. Angalia historia, hajaangalia na watoto wangapi, hajaangalia chochote, hajaangalia mapungufu. Mimi binadamu naweza kana mapungufu yangu, amenipenda. Na mimi kweli penzi lake nimeliona.
Ni mwenyeji wapi huyo, amekupa nini?
Yeye ni Mzanzibari.
Ala.
Tumevuka maji mwaka huu.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Watu wa mwambao.
Unajua Zanzibar tunapokuja kudekeza. Alhamdulillah, nashukuru. Soko silijui. Aenda mwenye kuhemea.
Bwana.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Sawa sawa. Amina Vikoba, kuna watu wamekuwa wakikusema kwenye masuala ya ndoa na nini. Hebu waambie hizi message kwa sababu ujue ndoa mambo ya kheri ujue.
Jamani, ndoa ni heri, acheni chuki. Hujapata niombee heri, Mungu atakupa na wewe. Unajua kuna mtu hajawahi kuolewa. Sasa hivi tunaongea naye kwa kilingeni sasa hizi. Anaandika andika zile nani zile mayai ya tia Qur'ani nini, anapambana aolewe. Sijawahi kutia mayai Qur'ani, sijawahi kuvunja nazi, sijawahi kufanya chochote. Ndoa zangu ananiletea Allah. Kwa sababu ndoa za kuforce hazikaagi, hazipendezi. Yaani hazinaga amani. Kwa hiyo ukipata ndoa ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea wewe mwenyewe, kaita hii ni riziki yako, basi inshallah lazima idumu. Ukiona haijadumu hiyo sio riziki yako, umepola. Kwa hiyo mimi huwaga nasema, hata mimi nasema mwanaume akija kwangu, Mungu mlete, kama ana heri akae, kama hana heri asikae. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na imani huyu ana heri na mimi.
Kwa kweli.
Michango watu tunayo au heri
Michango ipo kabisa, watu wanatoa pesa, wanatoa na tutakaowapata ndio riziki yetu. Mimi nitafanya harusi ambayo riziki yangu watu watakaokuja ndio hao hao nitakaofanya nao. Ndio watu wangu hao.
si ndio? Wakati kwenye mambo ya shughuli zako zilikuwa zinaendelea, kuna watu wanasema sio vyema kuwaposti mpenzi wako ukamweka hadharani kwa sababu watoto wa 2000 wengi nao siku hizi wezi wezi sana. Naona wewe wasiwasi huna, unaweka vitu na unasifia hadharani.
Sina wasiwasi wowote kwa sababu namwamini Mungu. Yeye ndo aliniletea huyo mwanaume na nina imani atanilindia. Yaani wewe Mwenyezi Mungu akupe mwanaume akose kumlinda, kwamba kumwepusha na hayo yote. Maana kuna vitu vingi, kuna usda, kuna nini, lakini mimi naomba Mungu sana. Naomba Mungu na ninaamini Mungu mkubwa kwangu. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachotokea na aendi kokote.
Eh bana, kwako amenasa.
Inshallah. Niko naye na natamba naye Bwana.
Acha bana.
Na nampenda vipi? Hey! Allahu akbar, nampenda balaa.
Tukilinganisha upendo wa huyu na waliopita,
Upendo haulinganishwaji kwa sababu kila mtu na performance zake. Hazifanani performance, ila nampenda sana huyu. Ni mwanaume ambaye sijawahi kutokea kumpenda kama huyu. Yaani ni akavunja historia. Allah nihifadhie inshallah.
ndio ashakutana na shemeji yake labda Dulla Makabila wakazungumza,
Mara nyingi tu wanakutanaga yeye. Kwa nini wasikutane? Kwa sababu yeye niko naye muda wote wanakutana, sababu barua imekwenda nyumbani, kaipo imepokea makaka wamesoma. Kwa hiyo ni shemeji yake. Anamjua ni shemeji yake na anajua kama dada pale wamependana wale watu.
si ndio? Dada mtu ana bahati ya ndoa, lakini kaka mtu kidogo yeye bahati hizo zinakuwa yeye anateseka. Yaani unafurahia kweli mahusiano, lakini ndugu yako anateseka kweli kwenye mahusiano. Shida nini?
Sijajua kinachomtesa ni nini, lakini inatakiwa yani yeye akubali. Unajua ukishakubali kila kitu kinaenda sawa. Hata maradhi, ukiwa na maradhi ukikubali kwamba mimi nina maradhi na maradhi ya tiba zake ni hizi, yaani unaishi. Kwa hiyo yeye inabidi akubali, asiteseke. Unateseke. Maisha haya ni mafupi sana, tusiteseke, asiteseke, akae akubali mambo kama yashatokea. Kama kuna mtu alimpenda, imeshatokea saizi hayuko naye tena, atafute ambaye mwingine atapendana naye, maisha yataendelea.
Sasa si ndio?
Ndio.
Unaambia nini watu ambao wanateseka na mapenzi sasa hivi wakati wewe uko kwenye penzi zito?
Nawaambia poleni sana, lakini mnajiamlia wenyewe mambo ya kuteseka. Haya ni mambo yenu mnaojiamlia. Hautakiwi kuteseka.
Sasa
Move on, anza maisha mengine. Maisha mengine yanaendelea. Kama mimi niko sawa.
si ndio?
Yaani nacheka, nimeachika, naolewa, ninaolewa.
Si ndio?
Ikitokea haipo pia na haipo.
Sawa sawa.
Kawaida ndo maisha.
Sahihi kabisa. Kombolela, unaipa namba ngapi kwenye tamthilia zinazofanya vizuri Tanzania au Afrika Mashariki?
Namba 1, na ndio maana tumepata deals leo. Tuko na Mopedi, tuko na Love Love Dampers ambayo wameona tamthilia nyingi, lakini wamechagua tamthilia ya Kombolela kwa sababu wanaamini kwamba tutafikisha bidhaa yao pale inapotakiwa kufika. Wanatuamini sana na wamekutuamini muda mrefu, na sisi tunajiaminisha kwa hilo. Kwa hiyo tutakuwa pale Sabasaba siku 7 familia. Ndugu zangu mashabiki wote njooni pale, mtanikuta Moped nimejaa tele. Nauza Moped, nauza Love Love Diapers, na ndio sasa hivi tena naingia kwenye ndoa, ndio la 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 mambo kama yote.
Eh bwana, si ndio? Hongera pia, una tuzo yako, una tuzo ile mchezaji bora 2025 2026, soso la dogo Amina Vikoba.
Kubwa sana ni mume wangu, ana baraka zake. Ana baraka yule mtoto jamani, acheni. Kafika tu yeye na tunzo hiyo. Kwa hiyo mwaka huu kuna vitu vikubwa sana viwili. Nitapata ndoa na nimepata tunzo. Naomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Mwezi wa 8 nako ni mbali, inshallah tufanikiwe, tufikishe salama Allah. Tuombe Mungu.
Kila la kheri dada.
Alhamdulillah.
Nimefurahi kuongea nawe, msalimie shemeji yetu bwana.
Mbona zimefika?
Eh?
Anajua nye.
Eh bwana. Na anajua heka zetu.
Anajua kaka zenu.
Eh bwana.